8 Machi, Tanzania itaungana na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani itakayoadhimishwa kila mwaka hapa nchini. Hapa nchini maadhimisho ya mwaka huu yaliyobeba kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji, yanatarajiwa kufanyika kitaifa jijini Arusha katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Maadhimisho ya mwaka huu ni ya kipekee kwa sababu yatafanyika sambamba na kufikiwa miaka 30 ya utekelezaji wa malengo ya Ulingo wa Beijing wa mwaka 1995. Lengo la maadhimisho hayo ni kutathmini na kutoa mrejesho kwa wananchi kuhusu hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mipango, mikakati, miongozo, sheria na sera za kitaifa na za kisekta kuhusu masuala ya usawa wa jinsia na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, siku hii pia hutoa fursa kwa wananchi kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya jamii kushiriki shughuli za maendeleo katika maeneo yao. Pia kutambua mchango wa wanawake katika kukuza usawa wa kijinsia na usawa wa maendeleo ya jamii. Kuanzia tarehe 1 Machi 2025, mikoa yote itafanya uzinduzi rasmi wa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani. Maadhimisho ya mwaka huu yataambatana na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ili kuonesha kazi zinazofanywa katika nchi yetu kwa kipindi cha miaka 30 ya utekelezaji wa azimio la Ulingo wa Beijing 1995. Mheshimiwa Naibu Spika, ninawaelekeza wakuu wa mikoa yote nchini wakasimamia utekelezaji wa maadhimisho haya pamoja na kuhakikisha kwamba taarifa za utekelezaji zinawasilishwa kwenye wizara yenye dhamana ya maadhimisho haya. Lakini pia waheshimiwa mawaziri, wakuu wa taasisi, asasi za kiraia, sekta binafsi na wananchi wote kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kushiriki kamilifu kwenye maadhimisho haya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hili ni jambo la kitaifa, ninaomba waheshimiwa wabunge kushiriki katika maadhimisho haya, kila mmoja katika sehemu yake. Hii inatokana na ukweli kwamba mafanikio katika masuala ya kijinsia yanahitaji ushiriki wa kila mmoja katika jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, haya ni maelezo mahususi. Napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba kuweka msisitizo kuhusu maeneo haya muhimu. La kwanza ni maazimio, utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa nishati ya Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunakumbuka tarehe 27 hadi tarehe 28 Januari 2025 nchi yetu ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam. Mkutano huu ulilenga kuhakikisha umeme unawafikia wananchi milioni 300 wa bara la Afrika ifikapo mwaka 2030. Ili kuhakikisha maazimio ya mkutano wa nishati Afrika yanatekelezwa kikamilifu hapa nchini na nchi yetu inanufaika, ninaelekeza yafuatayo. Moja, wizara zote zenye dhamana zihakikishe maazimio yote yaliyotolewa katika mkutano wa nishati Afrika yanatekelezwa ifuatavyo. Mbili, Wizara ya Nishati yenyewe iendeleze kasi ya kuunganisha umeme nchini. Tatu, Wizara ya Nishati tena iweke mkakati wa kuongeza mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa umeme. Nne, wadau wote wa nishati safi ya kupikia waendelee kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuongeza kiwango cha matumizi ya nishati hapa nchini. Na tano, kuongeza mchango wa sekta binafsi katika sekta ya nishati na yenyewe ishiriki katika kuhamasisha, lakini kusaidia kutoa vifaa vya kuendeshea shughuli za nishati safi ya kupikia hapa nchini. La pili ni udhibiti wa michango holela kwa wanafunzi waliodahiliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, msimu wa kuandikisha wanafunzi wa madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza unaendelea hivi sasa mikoa yote hapa nchini. Nitumie nafasi hii kuelekeza yafuatayo ili kutoa fursa kwa wanafunzi wote kujiunga na madarasa waliopangiwa.